Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Waheshimiwa wote wenzangu wakiongozwa na governor na leader of majority, wananchi wa Dadaab na Garissa, hamjambo? Asalamu alaikum. Hebu mnisalimie hewani hivi nione kwa mkono. Asanteni sana. Bas, mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi. Tumefika hapa Dadaab, Garissa County, kwa mwaliko wa mjumbe wenu na viongozi wa sehemu hii ya Garissa. Asanteni sana kwa kutupokea, na nitachukua nafasi hii kwanza kuwashukuru wananchi wote wa kaunti ya Garissa na constituency hii ya Dadaab kwa kutuamini, kutuunga mkono na kutupatia kura zenu. Mimi nataka niseme asanteni sana. Inasemekana ukishukuru kwa ile kidogo umepatiwa, siku ingine utaongezewa. Kwa hivyo mimi nataka niseme asanteni sana watu wa Dadaab wa kuungana na sisi zote tuweze kuunda taifa moja. Tumeunda serikali moja na sisi wote ni washirika katika hiyo serikali moja. Mimi nataka niwaambie hivi kama naibu wa rais, sisi tumeamua ya kwamba mambo ya uchaguzi tulimalizana nayo mwaka uliopita. Mambo ya vyeo na vyama na viongozi tulimaliza mwaka uliopita. Nafasi tuko nayo sasa ni nafasi sio ya viongozi, sio ya vyama, sio ya uchaguzi ama siasa. Nafasi tuko nayo sasa ni ya wananchi na maendeleo yao. Na ndio sababu nimefika hapa na nimesikiza viongozi wenu kwa makini na wamenieleza kuhusu mahitaji ya maendeleo ya Dadaab na Garissa. Na mimi nataka nijibu mambo kadhaa ambayo wameniuliza. Kwanza kabisa, maneno ya barabara. Hapa Garissa tunajenga barabara, tulimaliza barabara kutoka Modika kwenda Nuno. Saa hizi tunajenga barabara kilomita 140 kutoka Nuno kwenda Modogashe. Sasa mimi nataka niwatangazie ya kwamba tumekamilisha procurement ya barabara kutoka Modogashe mpaka Samatar. Hiyo barabara sasa tutaianzisha kupitia Habaswein. Hiyo barabara itapitia hapo. Mumeniuliza barabara yenu ya kutoka Modika kuja hapa Dadaab kwenda Liboi. Hiyo barabara mimi nataka niwaeleze, tunafanya design saa hizi. Mwaka ujao tutaiweka katika mipango ya kujenga na kuweka lami. Ningependa kusema hivi nikiwa hapa Garissa, serikali ya Jubilee na marafiki zetu development partners tumekubaliana katika mpango wa maendeleo ya Northern Kenya, na ningependa kusema nikiwa hapa Garissa, hapa Dadaab, ya kwamba between development partners and the government of Kenya, We have a program of the development of North and Northeastern Kenya to the tune of 100 billion Kenya shillings in the next 4 years. Kwa miaka 4 ijayo, tumekubaliana serikali ya Kenya na development partners kuweka mipango ya maendeleo ya bilioni 100 katika Northern and Northeastern Kenya. Kaunti ya Garissa, kaunti ya Mandera, ya Wajir, ya Marsabit, counties hizi zetu zote za kaskazini na kaskazini mashariki ya Kenya. Mpango ni kuweka pesa ya bilioni 100. Bilioni 50 itawekwa katika barabara. Barabara kutoka Isiolo kuja hapa Garissa kwenda Wajir mpaka Mandera. Hiyo barabara tumesema in the next 4 years itawezekana mwananchi wa Kenya atoke Nairobi mpaka Mandera kupitia Garissa na kupitia Wajir kwa barabara ya lami. Awamu ya pili ni kuhakikisha ya kwamba sehemu hii, kwa sababu matatizo na changamoto ya Eastern na Northeastern Kenya ni mambo manne ya muhimu. Barabara ni moja, ya pili ni maji. Katika hiyo mpango tumeweka bilioni 10 ya maji ya watu wa Northeastern Kenya, na tutakubaliana na county government mahali tutaweka maji, na hiyo maji tunasema ni maji ya wananchi kutumia nyumbani, maji ya mifugo na maji ya irrigation ya kuzalisha chakula. And shortly, from next week, we will be discussing the details of that plan with county governments, ili ile hisia ya watu wa Northeastern kuona ya kwamba wamebaguliwa tuweze kuiondoa kabisa. Watu wa Northeastern wajihisi ya kwamba Northeastern is Kenya and Kenya is Northeastern. Ya pili, ya tatu, tumesema katika hiyo program ya $1 billion pia ni mambo ya kusambaza stima, hasa stima ambayo tutatoa katika mambo ya sola. Tayari tuko na one solar plant hapa Garissa ambayo inatoa tayari 52 megawatts of energy. And in the next 4 years, mpango yetu ni kuhakikisha kwamba katika sehemu hii yote along that corridor that we are going to build kutakuwa na mambo ya stima, na baadhi ya miji ambayo itashughulikiwa katika mpango hiyo ni mji huu wa Dadaab na sehemu zingine za constituency hii. Na jambo la nne ni kuhakikisha ya kwamba sehemu hii ya Northeastern Kenya, mbali na barabara na mambo ya maji na mambo ya stima, ni mambo ya kushughulikia uchumi wa sehemu hii, hasa uchumi wa mifugo. And we want to ask the private sector to partner with us in matters to do with development of livestock value chain in northeastern Kenya, so that mambo ya mifugo katika sehemu hii, mambo ya nyama, mambo ya hides and skin, leather industry, hiyo ni mpango yetu, and I hope the leaders in this county and in northeastern Kenya are listening, because we want them to work with us as government, as development partners with the county governments in this region, so that we can turn around the fortunes of the people of northern Kenya. Ninyi mnanielewa waungwana wa Dadaab? Sikizeni na musikie vizuri. Hatutaki tena sehemu yoyote ya Kenya ijihisi ya kwamba wamewachwa nyuma. Tunataka ile safari Ya kupeleka Kenya mbele kwa maendeleo, kila sehemu ya Kenya iwe pale ndani. Na kwa sababu tuliona ya kwamba Northeastern kidogo ilikuwa hatua moja nyuma, ndio tumeweka bilioni 100 to ensure that Northeastern Kenya catches up with the rest of Kenya in matters development. Nyinyi mnaelewa hii maneno? Kama ningejua Kisomali ningeongea ndio muelewe zaidi. Sawa sawa. Tunaelewana?